Na sasa ninasoma taarifa ya Simba. Imetimia siku ya kuyasema madhaifu ya Simba walioyaonyesha jana. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Jaliwa TV. Msomaji ni mimi Majaliwa Isaka Jafeti Kidedea, na kwanza ni mtasari wake. Simba yanusurika kuikosa fainali ya ngao ya jamii. Wachezaji wa klabu ya Simba wapaswa kuwa na juhudi ili kuwafurahisha wateja wao. Kocha wa Simba apaswa kufanya sabu kwa wakati mwafaka ili kuinusuru timu ya Simba. Mashabiki wa klabu ya Simba wataraji kupata raha kwa misimu mitatu ijayo. Na klabu ya Yanga Afrikani wajuta kwa usajili uliofanyika mwaka huu. Habari kamili. Simba yanusurika kuikosa fainali ya ngao ya jamii. Hiyo imejiri baada ya jana walipokuwa wakicheza pamoja na Singida Big Star, walipokuwa wakionyesha udhaifu wao kwenye habari ya kufunga, hatimaye wakiendelea kushambulia bila mafanikio. Nilipokuwa nikizungumza na mchezaji mmoja mmoja kwa njia ya simu, maana na namba zao, wamezungumza kuwa jana walibanwa, huku Kasendo Kazadi akiwakosa kwa magoli mengi. Meddie Kagere alipoingia nguvu ya Mamba Kumai alipokuwa akitaka kuwafunga, watu waliona kabisa kwamba Simba jana ilizidiwa na hitaji kufanya juhudi kubwa. Wachezaji wa klabu ya Simba wapaswa kufanya juhudi ili kuwapa mashabiki wao raha. Hiyo imejiri baada ya juzi ilipokuwepo Simba Day, walipokuwa wakionyesha namna wanavyocheza, huku Mo akitamka kwamba Simba anataka ifanye kuwa ya kwanza Afrika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu alipokuwa akizungumza alisema kuwa inawezekana jambo hili kufanyika, maana usajili uliofanyika sasa hivi ni babu kubwa. Kocha wa klabu ya Simba apaswa kufanya sabu kwa wakati mwafaka ili kuinusuru timu ya Simba. Hiyo imejiri baada ya kocha kuwa akizerera kwenye habari ya kufanya sabu, huku akiwaacha wachezaji wakubwa kama kina Moses Phiri nje wenye uwezo na huku ambao wamechoka kiwacha ndani. Nilipokuwa nikiangalia jana alipokuwa akifanya sabu, ameonyesha uzuri kwamba inawezekana akawa amejicontrol na kuonekana kwamba anaweza kafurahisha mashabiki wa Simba. Mimi mwenyewe nimeona kuwa jambo hili alilofanya jana lilikuwa zuri, japokuwa jana raha kidogo waikose watu na wangeikose ingekuwa ni noma sana. Mashabiki wa klabu ya Simba wataraji kupata raha kwa misimu mitatu ijayo. Hiyo imejiri baada nilipoangalia kikosi cha jana, ijapokuwa Singida Big Star walipokuwa wamebana mipaka yote, lakini ilionyesha kwamba Simba bado ni ya kimataifa. Nilipokuwa nikimwangalia Onana, Fabrice Ngoma pamoja na Moses Phiri, bila kumsahau Jean Baleke Luiz, Jose Miquissone na wengine kama Kanuta ambaye hajawahi kutabasamu, imeonekana kwamba kitu hicho kilichofanyika jana kilikuwa ni kikubwa lakini bila kuwa na macho huwezi kukiona, maana ukiwa ni shabiki kindaki wa Yanga huwezi kusema kwamba Simba ni nzuri. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari kutoka Jaliwa TV. Zifuatazo ni habari za watani wa jadi. Na klabu ya Yanga Afrikani wajuta kwa usajili waliofanya mwaka huu. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikiangalia Makudubera ambavyo anatimka na mpira, huku nikijua kwamba jambo hili tayari haliwezi kuwa sawasawa. Nilipokuwa nikiangalia namna ambavyo anataka kucheza mpira kwa ligi ya kibongo kuiweza ni ngumu. Mimi mwenyewe nimethibitisha hili na kocha wake kuona kwamba kwa ligi ya mwaka huu haiwezi, labda ajipange kupasha nondo awe na nguvu kama wachezaji wengine, maana ni ngumu sana. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari na utena ndo mkutasari wake. Simba yanusurika kuikosa fainali ya ngao ya jamii. Wachezaji wa klabu ya Simba wapaswa kufanya juhudi ili kuwapa mashabiki wao raha. Kocha wa klabu ya Simba apaswa kufanya usabu kwa wakati mwafaka ili kuinusuru timu yake. Mashabiki wa Simba wataraji kupata raha kwa misimu mitatu ijayo.
Na klabu ya Yanga African wajuta kwa usajili uliofanyika mwaka huu. Huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka Jaliwa TV.
Eh. Eh. Eh.